Hicho kikokotoo ni shida. Serikali ya CCM, mtumishi wa umma kwenye mshahara wake anajiwekea akiba ya uzeeni kila mwezi, ili akistaafu apewe afanyie mambo yake. Serikali ya CCM imekula hizo hela za wastaafu. Kwa sababu imekula, inashindwa kuambia imekula. Kwa hiyo imeleta kitu kinaitwa kikokotoo. Hicho kikokotoo kinakokotoa hela zako wewe ulikuwa unaweka za kwako, kwamba utapewa 30% alafu zingine inakutunzia. Sasa hii serikali ya CCM ina mkataba na Mungu, mimi nitakufa lini? Mimi nimestaafu, hela zangu nilikuwa naweka, kwa nini sipewe? Hao ni watumishi wa umma. Askari polisi, ndugu zetu wameshasema, hata uniform wanajinunulia. Wewe piga hesabu, serikali inashindwa kununua uniform za polisi. Ukitoka depo ndo unapewa ile moja, na unaambiwa tunza vifungo hivyo, maana ni vya chuma vile, havipatikani. Ili ikiisha unaenda kukata kitambaa unapachika vile vifungo. Yaani CCM hawawezi kununulia polisi uniform, wataweza nini? Semeni, wataweza nini? Ndugu zangu vijana wako hapa, vijana wenzangu mmepigika, sio? Wengine mimi nimesoma nao, ukikutana naye leo inabidi akwambie bana, mimi fulani, sababu naye kachoka. Yani unafikiri kama unaweza kumsalimia shikamoo. Mshikaji umesoma naye shule moja, darasa moja, yani maisha magumu, sio? Haya, zamani watu ambao walikuwa wana maisha magumu ni watu ambao walikuwa wanakosa ajira, ni watu wale ambao hawajasoma. Leo mna vijana hapa kibao na hela, wamemaliza vyuo vikuu, hamna ajira, hamna ajira, na hazitakuwepo mpaka tufanye mabadiliko. Wazungu wana msemo wao unasema hivi, problem cannot be solved by the same level of thinking that created them. Matatizo hayawezi kutatuliwa kwa akili ile ile iliyoyatengeneza. Ndio ilivyo. Watu wana miaka 63 madarakani toka tumepata uhuru, wanashindwa kuendesha bandari, inabidi wamuuzie Mwarabu awasaidie kuendesha. Wataweza nini? Wataweza nini? Bandari maana yake nini? Bandari ni eneo la ziwa au bahari la kushusha na kupakia mizigo na abiria. Basi CCM imeshindwa kushusha na kupakia abiria na makontena bandarini. Imeingia mkataba na Waarabu wa kuuza bandari milele. Bahati nzuri sana sisi wananchi wa Laela tumewahi kuwa na mkurugenzi wa bandari, si mnakumbuka au mmesahau? Mzee Mgawe alikuwa mkurugenzi wa bandari. CCM wanasema hivi, hapa bandarini hapa kuna wizi sana, kwa hiyo inabidi tuuze bandari isimamiwe na Waarabu. Yaani eti kuna wizi sana. Wewe nyumbani kwako kukiwa kuna chawa au siafu unachoma nyumba? Unachoma nyumba? Baraza la Maaskofu kwa Katoliki TEC wametoka wakasema hii hapana hii, wakaweka mguu chini, wakatoa waraka wao huu hapa, wameeleza kwa kina kwa nini bandari ya Dar es Salaam na zingine zisiuzwe. Na bahati nzuri ili jambo la bandari naelewa vizuri kwa sababu nimemaliza digrii yangu ya pili ya sheria. Kwa hiyo najua kabisa huu mkataba ni feki. Yaani ni mkataba ambao hata mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu ukimpa atakwambia tupa kwenye dust. Mkataba unasema hivi, tunaingia mkataba na Waarabu kusimamia bandari za bahari na za maziwa. Yaani wewe unanipangisha, unaniuzia nyumba yako moja, unazo tano. Unaniambia hivi, hii nyumba moja nimenunua, lakini kwa mkataba wa mauziano tunaingia mkataba hivi, mimi nanunua nyumba yako, lakini ikitokea unataka kuuza nyumba zingine zile za kwako, usimuuzie mwingine, uniuzie mimi. Yaani mkataba gani unaingia? Ndio mkataba wa bandari, kwamba tukitaka kuendeleza bandari zingine zote Sharti turudi kwanza kwa mtu anaitwa DP World. Hawa jamaa rafiki zangu hawa wameenda bungeni, wamepelekewa mkataba, wamepiga vigelegele, wamepiga meza, wamepitisha kuuzwa bandari. Sawa, Ngogo hamumwamini, hamwamini maaskofu kwamba huu mkataba ni chenga, hamwamini Profesa Tibaijuka mwana CCM mwenzao anasema mkataba huu ni chenga, hamwamini.